Kwa wale wasikilizaji wa makala za MwAnA kWeTu watakumbuka kuwa nilitayarisha makala iliyopewa jina Maamuzi ya Hakimu Mrisho Kikwete. Katika shauri hilo, Hakimu Mrisho Kikwete ambaye alikuwa akihudumu katika mahakama ya mwanzo ya Msoga mwaka 1944 alipokea shauri mezani kwake la kosa la jinai kati ya Mbone Lunema dhidi ya Makina Msisi. Shauri hilo lilihusu ndugu hawa waliokuwa katika ngoma, ambapo Makina Msisi alimsukuma Mbone Lunema na kusababisha kuanguka, kupoteza meno yake mawili na baadaye kuwa kibogoyo. Ndugu Mbone Lunema akaenda mahakamani kushtaki. Ndugu hawa wote walikuwa Wakwere wa koo zenye utani. Mbele ya mahakama iliyo chini ya Hakimu Mrisho Kikwete, shauri hili lilitupiliwa mbali kwa kuwa lilikuwa la kimila la utani. Tatizo lilikuwa kwa Mbone Lunema mwenyewe, ambapo aling'oka meno yake mawili kwa kutokuwa makini na utani huo uliofanywa na Makina Msisi. Katika makala yangu nilieleza kuwa maelezo haya yalinukuliwa na Profesa Tigiti Sengo ambaye mwaka 1972 alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Alikwenda kijijini Msoga kufanya utafiti juu ya utani baina ya kabila la Wakwere na namna mashauri yao yalivyoamliwa mahakamani. Profesa Tigiti Sengo alieleza kuhusu shauri hilo na hakimu wa mahakama ya mwanzo Msoga Bagamoyo, sasa ni Chalinze, mwezi Juni mwaka 1972. Mheshimiwa Bakari Mgweno ambaye alishuhudia kwa macho yake shauri hilo lilipoamuliwa mwaka 1944.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Usidhani nyongo sina Yesu ibabulika, usidhani nyongo sina Yesu ibabulika. Usidhani nyongo sina Yesu ibabulika, usidhani nyongo sina Yesu ibabulika.
Itafika. Kuna siku iso jina zamu yako itafika. Kuna siku iso jina zamu yako itafika. Siku yako iko mwanangu, nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia. Siku yako iko mwanangu, nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia.
Kwa mujibu wa maandishi ya Profesa Tigit Sengo, mwaka huo 1972 alipatiwa pia nakala ya mwenendo wa shauri hilo hadi lilipotupiliwa mbali. Katika makala yangu iliyotangulia niliuliza swali, je, Hakimu Mrisho Kikwete ni baba wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete? Swali hilo lilikuwa sentensi yangu ya mwisho katika makala yangu. Binafsi niliwatafuta rafiki na ndugu zangu Wakwere wanaoishi Msoga na Lugoba ili kupata jibu ya swali hilo. Nilipowasiliana nao kwa njia ya simu, waliniunganisha na Mwalimu Mikael Mbena Kigunia, mwalimu mstaafu mwenye umri wa miaka 82 kwa mwaka wa 2022 na ambaye mwaka wa 2026 ana miaka 86. Mwalimu huyu alieleza kuwa anaifahamu vizuri familia ya Kikwete tangu zamani, kuanzia babu, baba na ndugu wengine waliokuwa wakiishi pamoja katika mazingira ya nyumbani na hata shuleni. Mzee huyu alisema familia ya Kikwete walikuwa na maisha mazuri, wakizalisha chakula cha kutosha, hawakuhangaika na njaa, na hata shuleni wengi wao walisoma tangu wakati huo. Mwalimu Mbena alienda mbali zaidi kwa kulijibu swali langu akisema kuwa Hakimu Mrisho Kikwete alikuwa babu wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alisema pia anamfahamu vizuri Hakimu Kikwete, kwani wakati huo mahakama ya Msoga ilikuwa kubwa na maarufu ikihudumia Wakwere wengi. Kwa bahati nzuri, Februari mosi 2022 saa 8 na dakika 41 mchana nilipata jibu ya swali hilo kutoka kwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwenyewe aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijanukuu jibu lake, nilikumbuka mafunzo ya walimu wangu wa shahada ya kwanza ya sanaa ya habari kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, wakati huo akiwemo Dr. Irene Mkini, Dr. Gaspar Mpeongwa na Profesa Sam Tabindi. Walinifundisha kuwa maneno ya kiongozi yanaponukuliwa yanapaswa kuwekwa ndani ya alama za kunukuu. Mrisho Kikwete alikuwa babu yangu aliyemzaa baba yangu Kikwete Mrisho Kikwete, kwa jina lingine Alfani Mrisho Kikwete. Yeye alikuwa mtawala na moja ya majukumu yake yalikuwa kusikiliza na kuamua mashauri ya kimila ya kabila la Wakwere. Haya ni majibu yake kama yalivyonukuliwa, kama yalivyojibu swali langu. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwanza kwa kuisoma makala yangu na pili kwa kutoa jibu la swali hilo kwa heshima na taadhima. Kitendo cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete kulijibu swali hilo ni cha kiungwana na kinapaswa kuigwa na viongozi wengine. Kiongozi ni mtu wa watu, na hivyo haina budi kutoa ufafanuzi. Ni vyema kufanya hivyo pale panapokuwa na jambo linalohitaji ufafanuzi. Na kutakia kazi njema Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na Mwenyezi Mungu akujalie afya njema wewe na familia yako. Ahlan wa sahlan. Hii ni makala ya Mwanakwetu ya mwaka wa 2022 ambayo Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliisoma na kujibu hoja iliyoulizwa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama Niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ugonjwa wanitatiza mwenzenu, nipo tabuni. Ugonjwa wanitatiza mwenzenu, nipo tabuni.
Kwako ndugu yangu Jakaya Kikwete, leo hii mwaka huu wa 2026, ninakuomba kwa hisani yako niyaseme haya. Ukiziona makala za MwAnA kWeTu, tafadhali nisaidie ziwafikie watu wengi zaidi, wasome, wasikilize, maana kuna mengi tunayafahamu sisi, lakini wengine hawayajui. Wengine ni wadogo na wengine ni wakubwa, lakini kuyajua mambo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa kwa matini na makala ile ya Profesa TD Sengo ilivyohifadhiwa kwa maandishi ya mashine ya typewriter kuhusu kisa cha babu yako Mrisho Kikwete cha mwaka 1944 hadi kusomwa tena mwaka 2022 na MwAnA kWeTu miaka 78 baadaye. MwAnA kWeTu alitayarisha makala miaka 78 baadaye. Makala hii imeipa uhai mpya taarifa hii na itaendelea kusomwa, kusikilizwa na kutazamwa hata kwa karne kadhaa zijazo. Kwa yule msikilizaji wangu, nisiseme mengi tu, nakutakia siku njema. Lakini kumbuka makala itakayokuja baadaye itawahusu kabila la Wakerewe. MwAnA kWeTu upo. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Yamezidi ya machungu mwili wa ndani kwa ndani. Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Nateseka peke yangu sina hata pumzi. Nateseka peke yangu sitoi hata pumzi.
Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Yananisibu wenzangu sitoi hata pumzi. Yananisibu wenzangu sitoi hata
Yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu. Yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu, sina hata mtetezi. Yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu, sina hata mtetezi. Nateseka peke yangu.
Wewe boy, wewe boy, masikini, masikini roho yangu nipe.
Niepushie maradhi haya, ewe Mola Mwenyezi, nateseka peke yangu, sina hata mtetezi. Ewe Mola.
Adibai, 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 sikia sauti ya Naiti.